Lakini nitasema kauli ya kwamba yote aliyompata Ayubu unaweza kuyahitimisha ama kuyakonkludi katika neno moja ambalo ni hofu, na hii tunaipata katika Ayubu 3:25 kwa maneno yake Ayubu mwenyewe akitamka akisema, maana jambo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Narudia tena Ayubu 3 mstari wa 25, Ayubu anasema mwenyewe kwa maneno yake kwamba maana lile jambo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Kimsingi hii ni chalo, maana yake fear, the things which I fear have come upon me, yale mambo ambayo nayaogopa ama nayahofu yamekuja juu yangu. Tunapata maana gani ya kwamba kumbe Ayubu pamoja na kwamba alikuwa ni mkamilifu na anamcha Mungu, yale mambo ambayo alikuwa anayaogopa, alikuwa anaogopa kitu gani? Alikuwa anaogopa labda siku moja atapoteza watoto wake wote. Alikuwa anaogopa kitu gani? Alikuwa anaogopa labda atapoteza mali zake zote. Alikuwa anaogopa kitu gani? Alikuwa anaogopa labda ataugua sana. Hayo ndio mambo ambayo alikuwa anampa Ayubu hofu, kwa sababu anasema yale mambo ambayo nilikuwa na hofu ndio ambayo yamenipata. Ina maana mambo ambayo yamempata Ayubu ndio mambo ambayo alikuwa anayaogopa kila siku, yanamnyima usingizi, anayahofu. Na shetani akatumia huo huo mlango. Shetani hawezi akaja kwako bila sababu, hawezi akapata nafasi kwenye maisha yako bila kuwa na mlango, bila kuwa na open door. Sio tu mlango, tena mlango ulio wazi. Imani ni kinyume cha hofu. Imani ni mlango wa Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Mungu anaangalia moyo wa mtu, anaangalia moyo wa mtu. Imani inafungua mlango ndani ya maisha ya mtu na Mungu anapata nafasi ya kutimiza mapenzi yake katika maisha ya huyo mtu. Lakini kinyume cha imani, hofu inampa shetani mlango wa kuingia kwenye maisha ya mtu, hata kama ameamini, hata kama ameokoka, hata kama anahudhuria ibadani kila siku, hata kama anajitahidi kumpendeza Mungu, akiwa na hofu, shetani anapata nafasi ya kuingia na kutimiza mapenzi yake ndani ya maisha ya huyo mtu. Tunaona Ayubu anasema yale mambo ambayo nilikuwa na hofu, kumbe shetani alikuwa tayari ameona mlango, ameona mlango wa kuingilia. Ndio maana alipoenda mbele za Mungu akasema, ebu sasa ondoa zile mali zake, alafu uone kama hatokukufuru. Kumbe shetani aliona kwamba ndani ya moyo wa Ayubu pesa na mali ambazo alikuwa nazo zilikuwa anazihofu kwamba ninaweza nikazipoteza. Kwa hiyo shetani akatumia mlango na kusema, hebu nikimuondolea tuone itakuwaje. Lakini pia alivyoona imeshindikana, akatumia sasa mlango mwingine ambao Ayubu alikuwa nao moyoni mwake, akasema, hebu yule muondolee afya yake, alafu uone kama hatokukufuru. Kwa sababu gani? Shetani aliona huo mlango, aliona vitu ambavyo Ayubu alikuwa na vihofu, na ndivyo akatumia kuingia katika maisha yake na kutimiza mapenzi yake ndani ya maisha ya Ayubu. Hofu ni mlango wa shetani kutenda kazi, na kile kitu ambacho Ayubu alikuwa na kihofu ndicho ambacho kimempata. Ndio maana tukienda mbele katika Agano Jipya, Biblia inasema kwamba yeye aliye na hofu hakukamilishwa katika pendo. Ukiwa na hofu, ina maana hujafahamu upendo wa Mungu. Ukiwa na hofu, hujamfahamu Mungu kama inavyopaswa. Si ajabu Ayubu ndio maana anakuja kusema kwamba sikujua, sikukufahamu, nilisikia tu kwa watu wakikuzungumzia, lakini sasa nimekujua. Nilikuwa sijakufahamu kama ambavyo inanipasa. Sikujua kwamba wewe ni Mungu mwenye upendo, sikujua kwamba unanipenda, sikujua kwamba unaniwazia mema, sikujua haya mambo, sikufahamu. Kwa hiyo yale yaliyonipata, na hata niliyoyasema, Mungu naomba unisamee, na tubu mbele zako, nageuka. Sikujua. Heri ningejua nisingekuwa na hofu. Heri ningejua nisingekuwa na mashaka. Heri ningejua kama umenizingira na ukigo, nisingekuwa na hofu ya kupoteza mali zangu, na shetani asingelipata nafasi. Lakini hofu ilitumika kama mlango wa adui kuingia kwenye maisha ya Ayubu, na hofu inaweza ikatumika kwenye maisha yako kuingia na kutimiza mapenzi ya shetani ndani ya maisha yako, kile kitu unachokiogopa. Ndio maana Mungu mara nyingi katika neno la Mungu zaidi ya mara 300 anazungumza, anasema usiogope, anasema usiogope. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio kwamba nina nguvu, sio kwamba nina uwezo, sio kwamba nina nguvu sana, sio kwamba nina silaha zilizo bora. Anasema kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Anafahamu kwamba kama Mungu akiwa upande wako hakuna kitu ambacho kitaenda kinyume. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna ugonjwa ambao utaweza kusimama katika maisha yako. Kama Mungu akiwa upande wako hakuna virusi ambavyo vinaweza kustahimili kwenye mwili wako.
Kama Mungu akiwa upande wako, hakuna chochote kinachoweza kuathiri afya ya mtoto wako, ya mzazi wako, ya kwako mwenyewe, ya yule mtu ambaye unamwekea mikono kumwombea. Kama Mungu akiwa upande wako, hakuna ambacho kinaweza kusimama kinyume. Lakini ukiwa na hofu, usipofahamu kwamba Mungu yuko upande wako, utaweza kusimama katika mamlaka ambayo unayo. Neno la Mungu nasema usiogope, usiogope, usiogope. Hata ambapo unaona changamoto na shida, unaona ugonjwa unakusonga, unaona mateso yanakusonga katika maisha yako, neno la Mungu nasema usiogope, uwe na imani, uwe na moyo mkuu. Mungu akamwambia Joshua kwamba kuwa na moyo mkuu na wa ushujaa, usiogope, usiogope.